Habakuki 2:2-3 anasema, Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Sasa wewe unalilia ndani, utaandika njozi saa ngapi? Njoo lisome neno la Bwana. Hata wale wavivu wa kusoma Biblia wasikie kwa masikio yao kama maji yanayotiririka. Habakuki anamjibu Mungu katika kitabu cha Habakuki 2:1-4 anasema, nitasimama katika zamu yangu. Semeni haleluya. Ninawatafuta leo watu ambao watasimama katika zamu zao. Simama katika zamu yako kwa familia yako. Simama katika zamu yako kwa kanisa lako. Simama kwa kanisa lako kama mkuu wa idara. Simama kwa kanisa lako kama mhudumu wa injili, mwinjilisti mlei, mwinjilisti wa vitabu na mchungaji. Simama katika zamu yako, usiachie watu washike vitu unavyopaswa kuvishika. Habakuki anasema, sasa nimesikia Bwana, ninakwenda. Kuliko kukutana na hao mbwa mwitu wa jioni, bora nikaifanye kazi yako, kwa sababu kwako kuna neema. Ninatoka. Habakuki anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Semeni amina. Anasema Habakuki, nimelalamika sana. Hapana, ninataka nijifunze kumjibu Mungu. Ninataka watu wa kijiji hiki cha Kilototoni wajifunze namna ya kumjibu Mungu kama Habakuki, waache kulialia. Anasema nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia Bwana, yale yatakayosomwa hapa, yale ambayo Roho Mtakatifu atakwambia, ushuhuda utakaopewa. Anasema na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Milia Bwana unibariki, Bwana karo ya mtoto sijui nini, umetoka.
Piga panana ya makelele, Yesu.
Unaona unaishi katika dunia isiyokuwa na amani, dunia ambayo haina urafiki na mwanadamu anayeishi.